Katika taifa la Ghana, makamu wa rais wa taifa hilo Mahamudu Bawumia amesema atatia saini mswada wa kupinga mapenzi ya jinsia moja iwapo atachaguliwa kuwa rais katika taifa hilo. Rasimu ya sheria hiyo inaelekeza kifungo cha miaka 3 jela kwa mtu yeyote ambaye anajihusisha na propaganda za LGBT. Mswada huo umekuwa ukikabiliwa na changamoto za kisheria kutoka kwa wananchi na kuibua maswali kuhusu katiba yake. Wizara ya Fedha imeonya kuwa sheria hiyo iliyopendekezwa inaweza kuhatarisha upatikanaji wa msaada muhimu wa kifedha kutoka Benki ya Dunia na IMF na kuweka mabilioni ya dola katika hatari na uwezekano wa kuharibu mipango ya kurekebisha deni la nchi hiyo. Hatma ya mswada huo inatokana na uamuzi wa Mahakama Kuu kuhusu katiba yake. Ikiwa itachukuliwa kuwa ya kikatiba, makamu wa rais Bawumia aliahidi kuitia saini moja kwa moja kuwa sheria na kuifanya kuwa rasmi. Hata hivyo, rais ana mamlaka ya kukataa mswada huo au kutafuta ushauri wa ziada kutoka kwa baraza la nchi. Mbali na hayo, Bawumia aliahidi kupunguza matumizi ya serikali kwa asilimia 3 ya pato la taifa ili kukidhi mahitaji ya mpango wa IMF. Amesema pia ana lengo la kuwekeza katika mabadiliko ya Ghana kwa nishati safi. Vuguvugu la LGBT limeainishwa kama lenye msimamo mkali katika baadhi ya mataifa. Mamlaka ya Urusi imelipiga marufuku katika taifa hilo.